Shall we pray?
Baba yetu mwema, tunakushukuru tena mchana wa leo
Our dear Heavenly Father, we thank you for this very afternoon,
kwa sababu umetulisha, umetunyesha, nasi tumekuja tena miguuni pako. Jina lako litukuzwe.
for you have fed us and made us full. Your name be glorified.
Tubariki tena kupitia programu hii fupi kwa jina la Yesu, amen.
Bless us through this evening program in the name of Jesus. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Tunamtukuza Mungu jioni ya leo kwa kutupatia fursa hii tena ya kuja mbele zake.
Praise God for this evening, for giving us a chance to draw closer to Him.
Pamoja nami nina dada zangu hapa ambao tutakuwa na wasilisho fupi
With me, I am with my sisters here. We are going to have a little presentation
ambalo linatuonyesha ni jinsi gani Mungu anadumu kutujali kama mboni ya jicho lake.
which indicates as to how much God cares for us like the apple of His eye.
Basi ningependa tu ni wajitambulishe majina yao kwa ufupi, kila mmoja anaitwa nani, alafu tutaendelea na programu hii.
May I invite every one of them to introduce themselves.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kwa majina anaitwa Julian Clement, ni mshiriki wa kanisa la Nambala.
The name is Julian Clement.
Bwana ni mwema na wakati wote.
The Lord is good.
Kwa majina naitwa Eda Mateko, mshiriki wa Nambala.
The name is Eda Mateko.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise God.
Kwa majina naitwa Mary Isaac.
The name is Mary Isaac.
Bwana ni mwema wakati wote.
The Lord is good, and all the time.
Kwa majina naitwa Neema Lemius kutoka Chuo Kikuu cha Arusha.
The name is Neema.
Maranatha. Peruthias Isaac, mshiriki wa Nambala.
There is Madam Peruth Isaac.
Jioni ya leo tunaenda kuangazia maeneo 7 tu ambayo yanatuonyesha namna gani Mungu anatujali kama mboni ya jicho lake.
This evening we are going to highlight 7 areas which shows as to how God loves us like the apple of His eye.
Sehemu ya kwanza inasema Mungu anakujali.
The first part is that God cares for you.
Swali linakuja, ni kwa namna gani Mungu anaweza kunijali?
The question is, how does God care for me?
Asante sana Madam Dina kwa swali zuri.
Thank you, Madam Dina.
Mungu kwanza ananijali kwa sababu moja na kwa sababu kubwa moja. Kwanza ameniumba kwa mfano wake.
God cares for me because of one big reason. He created me after His own image.
Kwanza Madam Dina, nikuangalia katika mboni la jicho lako, ninatazama rangi nyingine tofauti, nilizani nikikuona nitaona jicho jeusi, lakini hapo nakuona kama ni brown hivi.
When I look into the apple of your eye,
Hivi kila mmoja anaweza akamtazama rafiki yake akaangalia mboni ya jicho lake ni ya rangi gani.
can everyone try to look the neighbor and see the apple of the eye of the neighbor?
Then utajiuliza hayo maswali. Kwa kuendelea, naweza nikasoma kitabu cha Zaburi 139 na aya ya 14, na Biblia inasema,
Can we read from the book of Psalms? Psalms 119, Psalms 119 verse 14. The Bible says,
nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ajabu
I thank you for I am marvelously created
ya kutisha.
and fearfully made.
Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yaujua sana.
Great are your works, and my soul knows it.
Sasa hapa jambo la kwanza ni kwa nini, jinsi gani Mungu ananijali.
The first question is, how does God care for me?
Mungu ananijali kwa sababu kubwa moja nilipokwisha kutangulia, ameniumba kwa mfano wake.
God cares because He created me after His own image.
Pili, ameniumba kwa mfano wa ajabu. Pia Mungu ananijali na nakujali ndugu mtazamaji katika mambo mengi tofauti tofauti.
Secondly, He made me wonderfully. He also cares for me and for you in many matters.
Kwa mfano, Mungu anakujali kipindi unatoa machozi.
For instance, God cares when you cry.
Mungu anakujali ukiwa na huzuni.
God cares when you are sad.
Mungu anakujali pia ukiwa unaoga wa jambo fulani.
God cares when you are afraid of something.
Pia Mungu anatujali tunapokuwa na furaha.
He also cares for you when you are happy.
Mungu wetu ni wa ajabu na anatujali viumbe wake. Bwana Yesu asifiwe.
He is a wonderful God and cares for his creature.
Bwana awabariki tunapoendelea na programu hii.
May God bless you as we go ahead with this program.
Ziko nyakati ambazo tunakuwa katika hatari,
There are times when we are in danger,
wakati ambapo msaada wa kibinadamu hauonekani.
when human help is seen as unavailable.
Aidha tunaweza tukawa wagonjwa,
We may be sick,
hospitali hazina suluhu ya tatizo letu,
and hospitals have no remedy for our sufferings.
marafiki wanatuvuta twende upande wa shetani.
Friends are pulling us into different sides.
Lakini jioni ya leo tunaambiwa Mungu ni kimbilio letu.
But this evening, we are being told that God is our refuge.
Yeye ni msaada pekee wakati wa taabu.
He is our only help in the time of trouble.
Swali linakuja.
Another question is,
Kwa nini Mungu asumbuke na taabu zangu?
why should God be obsessed with my troubles?
Kwani mimi nina thamani gani?
What worth am I? What is my worthy?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Nina furaha sana moyoni mwangu kwani natambua kuwa mimi ni wa thamani sana
I am very happy in my soul, for I know that I am more worthy because God created me after his own image.
mbele za Mungu kwa sababu ameniumba kwa mfano wake. Na ndio maana
And thus,
ni wa pekee sana maishani mwangu na pia ni wa pekee sana machoni pake.
he is so wonderful to me. And I am so wonderful in front of his eyes.
Ukiangalia katika kitabu cha Isaya 43 fungu la 4,
Reading from the book of Isaiah,
Isaya 43 fungu la 4 linasema,
the book of Isaiah 43 verse 4,
kwa
and it says, since
kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu
you have been precious and honored in my sight,
na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda kwa sababu hiyo
and I've loved you,
nitatoa watu kwa ajili yako
therefore I will give people in your place
na kabila za watu
and nations
kwa ajili ya maisha yako.
instead of your life.
Amina.
Amen.
Fungu hili linatufundisha kwamba Mungu ni wa thamani katika maisha yetu
This text is telling us that we are precious in the sight of God,
kwa sababu ametuumba kwa mfano wake na ni wa pekee tu, wa pekee mbele zake pia.
for he created us after his own image, and we are so peculiar in front of his eyes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Dondoo hizi zote zinaonyesha ukuu na wema wa Mungu.
All these quotations are there to show the greatness of God and his love.
Tamani siku moja umuone Mungu uso kwa uso,
May you wish someday to see God face to face,
ili tabia hizi ambazo tumekuwa tukizisoma katika Biblia tuweze kuziona kwa halisi
so that this godly attribute, we should see them vividly
katika Yerusalemu ile mpya.
in the New Jerusalem.
Bado Mungu anatujali sisi kama watoto wake,
Still God cares for us as his children.
na anaumia hata sisi tunapoumia.
And he is pained when we go through pain.
Itoshe kukuambia kwamba mtumaini Mungu katika nyakati zote.
May this be enough to tell you that you depend on God in all times.
Je, ni namna gani tena Mungu hutujali?
How else does God care for us?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Moja kwa moja tukirejea katika kitabu cha Zaburi 23 fungu la 3,
Reading from the book of Psalms 23,
nalo linasema,
Psalms 23,
huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
that he restores my soul, he guides me in the paths of righteousness for his name's sake.
Bila shaka tunaamini ya kwamba tunaye Mungu anayetupa kila kitu,
Absolutely, we believe that we have God who gives us everything.
na yeye mwenyewe ndiye anayejitoa ili kuturejesha sisi wana wake.
And he himself has offered himself to restore us, his children.
Kwa maana hiyo ndiyo maana tunamwamini Mungu aliye mbinguni.
So therefore, we believe in God who is in heaven.
Na ikiwa Mungu atachelewa kuchukua nafsi ya kila kitu
And if God will delay to restore the soul of every creature
kilichopotea,
that is lost,
bado tunayo Bado inabidi tumwamini Mungu wa mbinguni.
We should still believe in the heavenly God.
Hivyo basi,
So therefore,
Baba wa mbinguni atatenda muujiza mkubwa zaidi na zaidi
our heavenly Father will do a very great wonders
na kuturudisha kiroho.
and restore us spiritually.
Asante.
Thanks.
Mwaka huu mwezi wa 3
This very year, March,
nilimpoteza dada yangu niliyekuwa nampenda sana.
I lost my beloved sister.
Alikuwa anaitwa Angela.
Her name was Angela.
She was so beautiful.
Alikuwa mzuri sana.
Na alikuwa ni zaidi ya dada, ni rafiki.
And she was more than a sister, a friend.
Kwa hiyo hata msibani baba akaniambia, oh, rafiki yako amelala.
So even in the funeral, my daddy said, "Behold, your friend has slept."
Moyo wangu uliumia sana
My heart was so grieved,
kwa sababu nimempoteza.
for I lost her.
Sitamuona kwa sasa,
I may not see her now.
sitazungumza naye tena,
I will not talk to her now.
hata nionyesha vitu vyake vizuri alivyonavyo tena,
She will not do her good things that she had.
hata nitoa out tena.
She will not take me out again.
Na mara nyingi alikuwa akinitania,
And oftentimes he used to
ninajua wewe ni mama, una shughuli nyingi sana nyumbani kwako,
tease me that I know you are a woman, you have a lot of works at home.
kwa hiyo nataka nikutoe out mdogo wangu.
So I would like to take you out.
Lakini she is no longer there with me.
Lakini hayuko pale na mimi tena.
Neno la Mungu linatuambia hata tunapopoteza
The word of God tells us even when we lose,
bado tunatakiwa kumwamini Mungu kurejesha tulichopoteza,
we still have to believe in God to restore what was lost.
hata kama itatugharimu maisha haya yaliyobaki.
Though it cost our remaining part of our life,
Baada asubuhi ile njema, kila chozi litafutwa na kila kilichopotea kitarejeshwa.
still in that good morning, everything will be restored and what was lost will be taken back.
Na muujiza mkubwa ambao Bwana ataufanya
And God will do his wonders
ni kuwarejeshea uhai wote waliokwisha kulala.
to give life to everyone who fell asleep.
Tunaweza kujifunza nini tena juu ya ukuu na tabia ya Yesu?
What else can we learn about the greatness of Jesus?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana ni mlinzi wangu.
God is my keeper.
Tusome Isaya 43 mstari wa 2.
Can we read from the book of Isaiah
Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe,
that when you go through many waters, I will be with you.
na katika mito
And in the rivers,
haitakugharikia uendapo katika moto.
they will not overflood you. When you go through fire,
Hutateketea wala mwali wa moto hutakuunguza.
you will not be consumed.
Inamaanisha kwamba
It means that
Mungu atakuwa pamoja nawe sehemu yoyote, atakulinda,
God will keep you anywhere.
hutapata majaribu yoyote.
You'll not be tempted.
Na pia Mungu amekulinda tangu ukiwa mdogo mpaka umefikia hapa ulipo.
And God has been protecting you since you were young.
Asante.
Thanks.
Mungu wetu ana tabia za kushangaza.
God has wonderful attributes.
Akili zake hazichunguziki.
His understanding is beyond comprehension.
Na Biblia inasema kama vile mbingu zilivyo juu sana kutoka katika nchi,
And the Bible says, just like the heavens are so high from the ground,
ndivyo zilivyo akili za Mungu.
so are the understandings of the Almighty God.
Kadiri unavyojaribu kumuelewa,
Just the more you try to learn Him,
ndivyo unavyoona wema wake haueleweki kwenye akili ya mwanadamu.
the more you'll find His goodness is incomprehensible in the human understanding.
Maranatha,
Jesus is coming.
Yesu anakuja.
Maranatha.
Na katika hayo yote tunaweza kutafakari na kujua ya kwamba
And in all those we can contemplate and know that
tunaweza kuyafanya yote kwa sababu Mungu yuko mbele yetu.
we can do everything because God is in front of us.
Na tunaweza kuyashinda yaliyo magumu na tusiyoweza kuyajibu kwa sababu Mungu yuko mbele yetu.
And we can overcome whatever is great because God is in front of us.
Twende pamoja nami katika Isaya 52
Can we read together from the book of Isaiah 52
katika fungu la 12,
and the 12th verse?
nayo inasema,
And it says,
Maana hamtatoka kwa haraka.
For you shall not go out in haste.
Ukitafakari mstari wa kwanza unasema utaingia kwenye majaribu na ni kweli hutaondoka kwa haraka.
From the first verse, it explains that you will enter in temptation for sure,
Wala hamtakwenda kwa kukimbia.
but you shall not go out in haste.
Katika hayo majaribu utayaona hayaishi. Kwa nini yapo kwangu?
In all those temptations you will see as being endless.
Kwa sababu Bwana atawatangulia.
But because, behold, God will be in front of you.
Katikati ya hayo majaribu Mungu anatengeneza njia, usitoboe dirisha.
Amidst the trials, God will make a way. Do not dig a window.
Bwana atawatangulia
God will be in front of you,
na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma
and God of Israel will be behind you to protect you.
awalinde. Kwa hiyo simama imara, Mungu yuko mbele na nyuma yako, anakuongoza.
So stand firm. God is ahead of you and at your back.
Na Mungu atubariki.
And may God bless you.
Jioni ya leo una mzigo wowote unaokulemea?
This evening, do you have any burden that is pressing?
Ulete kwa Yesu.
Bring it to Jesus.
Kuna maumivu ambayo umeyashikilia kwa muda mrefu?
There are pains you have been going through for a long time.
Weka miguuni pa Yesu.
Surrender them at the feet of Jesus.
Una maumivu ambayo yamekosa dawa na tiba?
Do you have any pain that is beyond the remit?
Mweleze Yesu.
Tell Jesus.
Je, uko mpweke?
Are you alone?
Mwambie Yesu.
Tell Jesus.
Yeye ni rafiki ambaye hachoki kupokea malalamiko kwa watoto wake.
He's a friend who never tires of the complaints of his children.
Masaa 24 ofisi yake iko bize siku 7 za wiki, miezi 12.
24 hours 7, 24/7, his office is open for you.
Na yeye ndiye kuhani wetu aliye mkuu aliyeketi mbinguni kwenye mkono wa kuume wa Baba akitupatanisha na Mungu.
And he is our high priest seated in heaven in the right hand, reconciling us unto God.
Na hivyo tukiendee kiti chake kwa rehema ili tuweze kupokea neema kutoka kwake na tupate yaliyo mahitaji yetu.
And so, shall we draw near to him that we may find grace and suffice our needs?
Kumbuka, wewe ni wa thamani sana.
Remember, you are so precious.
Kama tulivyoona, mboni ya jicho ni kiungo ambacho kinaratibu shughuli nzima za uoni kwenye jicho,
Just like the apple of the eye is the one that is in charge of all the seeing capacity,
ikiwezesha mwanadamu kuona kwa hali angavu kabisa,
enabling man to see with correctness.
na hata tunatunza kiungo hicho ili tuweze kupata manufaa ya kuona.
And we take care for it so much that we may see.
Kadhalika ndivyo ulivyo mbele za Mungu.
So therefore you are in front of God.
Wewe ni wa thamani.
You are so precious.
Bwana atubariki tunapoendelea kutafakari ukuu wake na uwezo wake kwa jina la Yesu, amen.
May God bless you as you keep on pondering in this truth.
Tusimame tupate kuomba.
Shall we arise and for a word of prayer?
Tuombe.
Shall we pray?
Baba Mwenyezi, tunakushukuru tena kwa jioni hii ya leo.
Our dear Heavenly Father, we thank you for this good evening.
Tumekuwa na tafakari fupi ya uwezo wako na upendo wako maishani mwetu.
We have had a short discussion of your love in our life.
Asante kwa Yesu Kristo pale msalabani.
Thank you for the gift of Jesus Christ on the cross of Calvary.
Asante kwa upatanisho kupitia huduma ya Yesu Kristo katika hekalu la mbinguni.
Thank you for the reconciliation through Jesus Christ in his ministry in heavenly temple.
Roho wako mwema atuumbe upya kila itwapo leo.
May your Holy Ghost restore us every now and then.
Tuondolee maumivu ya dhambi,
Heal us of our sufferings of sin.
tupatie ushindi tunapoanguka,
Give us victory when we fail.
na hata tukiwa wagonjwa tuponye, maana wewe ndio tabibu wetu.
And even when we are sick, heal us, for you are our great physician.
Tunapolia kubali kutufuta machozi.
When we cry, please take charge of us, O God.
Tunapoumia tugange kwa mkono wako usioshindwa.
When we suffer, please heal us of your holy hand that never fails.
Jioni ya leo tunakimbilia kwako uliye msaada ulio karibu.
This evening, we come to you, our present help.
Tunapoelekea katika masaa haya ya miisho ya siku hii njema ya Sabato,
As we are nearing the conclusion of this day,
enda pamoja nasi.
come with us, O Lord.
Tubariki na kututakasa.
Bless us and cleanse us.
Kwa sababu tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
For so we have asked in the mighty name of Jesus. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wangapi wamebarikiwa na ibada hii ya kuhitimisha Sabato ya leo? Na mnaiona mikono mingi, na kwa yule ndugu anayetufuatilia kule naona naye amebarikiwa mno. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu awabariki wanawake wa kanisa la Nambala. Mungu awabariki wanawake wa kanisa la Waadventista wa Sabato TRVF. Na Mungu awabariki wanawake dunia nzima. Bwana asifiwe sana. Huduma yenu inatambulika na Mungu anaweka rekodi katika kitabu chake cha mbinguni ya kila jema mnalolifanya. Ninapochukua nafasi kuyasema hayo, ninamwalika ndugu Junior kwa ajili ya wimbo mmoja. Bwana asifiwe. Ya maandiko yanasema wanawake ni jeshi kubwa. Si mmeona hili jeshi lililovamia Kibweta hapa? Bwana asifiwe. Nafikiri tumebarikiwa mno, tumesikia mengi na Mungu anawatumia. Bwana asifiwe sana. Amewakarimu vipawa, amewakarimu nguvu, amewakarimu uwezo na wamezungumza na sisi, tumebarikiwa. Ni matumaini yangu ya kwamba kila mmoja aliyefuatilia program hii naye pia amebarikiwa mno. Bwana asifiwe. Baada ya ndugu Junior, kwaya ya kanisa watatupatia wimbo. Baada ya hapo tutapata ombi kutoka kwa mzee wetu wa kanisa Elda Malongoza. Kabla timu ya kina mama haijafanya uvamizi hapa stage, tulisikia kisa cha jinsi ambavyo Mungu anatenda makuu. Wangapi walibarikiwa na kisa kile? Mungu anafanya mambo ya kustaajabisha. Mzee wetu wa kanisa anasema aliomba kwa muda wa wiki ngapi? Wa juma zima alikuwa akimlilia Mungu na Mungu alisikia. Unajua watu wengine wanafikiri kwamba kwa nini aombe juma zima na Mungu bado hajasikia. Wakati anaomba Danieli aliomba siku ngapi? Majuma mangapi? Bwana asifiwe. Lakini hatimaye ndio anaambiwa, malaika wa Mungu anamtokea na kumwambia, nilizuiliwa na wafalme wa Uajemi.
Hello.
Endelea tu kuomba, huwezi jua ya kwamba huenda unapoanza kuomba ndipo mbingu zinaanza kulifanyia kazi. Sawa watu wa Mungu? Kwa hiyo tudumu kuendelea kuomba. Karibu Brother Junior, utubariki kwa wimbo.